Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Kamanda Hassan Nassir leo kazungumza kwamba kupitia mkoa swala ambalo mtu akimkoholea mwanamke anakosa atamwekea ndani kwa sababu ya mabodi na mambo mengine. Mimi niseme wazi, wanawake wa Zanzibar wana heshima zao, hawawezi kuvaa nguo hizo tunazozizungumza. Wanaovaa nguo hizo ni watalii na ndugu zetu wengine ambao design zao ni tofauti na sisi. Sasa kama mtu kukohoa ni wajibu wake kukohoa, ushanifahamu Mheshimiwa Mwenyekiti? Mimi nasema dhahiri, mashehe watafumba macho watalani, lakini sisi tuliokuwa sio mashehe tutakohoa tu, kwa sababu mtu kavaa vibaya. Hatuwezi tukaenda. Mtu anataka ajiheshimu, mtu anataka ajiheshimu. Kiwekwe barua airport kwa watalii kwamba sasa hivi ni mwezi mtukufu, watu wavae vizuri, lakini mjini watu wanatembea na chupi, tutafanya nini? Watu darajani, lazima watu wa darajani. Zamani darajani mtu anapigwa mikwaju, ndameni ningeomba design ile iendelee. Kapite mwanamke uchi apigwe mikwaju, hakuna cha kukohoa wala cha kukoholewa, kwa sababu hivi hatuendi. Leo natoka sheria hiyo, mtu akikoholewa, kama mtu ana ugonjwa wa kifua, je, kakohoa mbele nyuma mwanamke itakuwaje? Hizi sheria nyingine siangalieni, mtu anajitakia mwenyewe, tena unataka nini?